Magunia. Tukasema kwetu ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unasika nini? Pembe ingolewe isingolewe? Ndovu izikwe isizikwe? Sasa huyu Kalonzo atapatia mjumbe wenu pesa na atatuma machifu na watu ya mjumbe ati mkuje msikize uongo. Ni sawa? Kusikiza uongo ni bei kali. Acha nichanue nyinyi. Eh? Ni mrajigua ndo haya? Ni mrajigua. Kusikiza uongo ni bei kali. Ni bei kali sana. Huyu mjumbe wenu na watu yake wakija kumwambia mkuje kusikiza Kaongo, mwambie basi shilingi 2,000 uleta kwanza, si ndio? Uleta kwa na msikubali ati mtalipwa baadaye. Mjumbe atazima simu na kwenda Nairobi, alafu mpewe shilingi elfu ngapi? Muache nyumbani. Mkifika hapa sokoni, mkiambiwa mpige makofi, anaongeza 1,000. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Alafu akisema ati mcheke, aongeze 500. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Wangapi wanasema Kasongo anyolewe? Kasongo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru. Alikuwa waziri wetu, ndio kiongozi wetu pale Meru, tuko pamoja. Anaitwa Mheshimiwa Mithika Linturi.
Watu wa Kibwezi, harambee! Harambee! Sisi vile kiongozi wetu wa chama cha DCP amesema, nataka kukubaliana na yeye kwa yale mambo yote amesema, lakini niwaambie, tumefika hapa pia tuwaambie ya kwamba kiongozi Kalonzo anatosha, na tumekuja kuwaambia vile tumeomba muachilie, tutembee na yeye Kenya yote, tumpeleke mlimani, tuweze kuhakikisha ya kwamba tutafute serikali ya kuweza kumfukuza Kasongo na kumpeleka nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Tena tuwaambie asanteni sana nyinyi jamii ya Wakamba. Wakati tulivamiwa, wakati tulisalitiwa na Kasongo, nyinyi wabunge wenu walisimama na sisi mkaturudishia heshima, na ndio sababu tunasema sisi na nyinyi kama makuzo tutatembea pamoja mwaka huu ujayo. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Kasongo aende ama asiende? Aende asiende? Asante na mbarikiwe.
Niko hapa na Deputy Party Leader wa chama cha DCP, Senator Cleophas Malala.